Ni jezi ya tatu kwa maana ya third kit. Hebu saizi yake mgeni rasmi itanue tena. Hii ni X2, ni X2. Hii ni jezi kutoka Ulaya, kwa hiyo saizi zake ni saizi za Ulaya. Kwa hiyo kama mwaka juzi ulivaa X7 ukawa unajisikia mnyonge, wewe mnene sana, umevaa X7, hauna unene huo, unatosha kwenye X2. Mnyama kutoka Diadora huyu hapa. Ndugu yangu Chiko, mwaka huu navaa X2. Mimi mwenyewe nilikuwa najisikia unyonge navaa XL, ila mwaka huu narudi kwenye saizi yangu navaa mid small. Jamani, hii ndiyo jezi yetu mpya ya msimu huu. Nyekundu jezi mama, jezi ya away pamoja na jezi ya tatu kwa maana ya third kit. Ninapozungumza nawe hivi sasa, tayari jezi hizi zimeshafika madukani. Epuka matapeli. Jezi hizi zina sehemu ya kukuonesha kwamba ni jezi original. Ukishaichukua jezi yako, fungua. Usiuzie mbuzi kwenye gunia. Fungua jezi yako, chini utakuta kuna kidude kinang'aang'aa. Chukua simu yako, ina serial number kwanza. Kila jezi ina serial number. Tunataka kukomesha wahuni wote mjini hapa. Unachukua simu yako kali kama hii ya milioni 9, unakuja hapa kwenye jezi yako, unaweka upande wa kamera, unapewa link, unaingia, inakupeleka kwenye website ya Diadora. Hapo ni kuthibitisha kwamba jezi yako ni original. Usinunue jezi bila kujaribu hiki kitu, wala hauhitaji nguvu nyingi. Unaweka tu, inakupeleka kwenye link ya Diadora, unafahamu kwamba hii jezi ni original. Wataiga vitu vyote, lakini hawataweza kupata hichi kitu cha kitaalamu cha kuweza kuidentify ubora wa jezi yetu. Jezi yetu ni mang'anyu. Jamani, asanteni sana, mnaweza kwenda kukaa. Wakati huo burudani zinaendelea.
Asante mgeni rasmi pamoja na
Kwa kiwango kikubwa walizingatia vigezo ambavyo tulivyotaka, kikiwemo ubora, lakini kuongeza thamani kwa mvaaji ambaye ni mwanamsimbazi.
Asante sana Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty Investment Company Limited. Mambo vipi kaka?
Salama kabisa,
Uko sawa sawa?
niko safi kabisa.
Jezi.
Mwavu.
Asante Mwijaku. Jezi zimeshafika
Jezi zimeshafika.
na wanasimba wataanza kuzipata lini?
Kwa vipi nyie school mbeta?
Baada ya uzinduzi huu hapa, jezi zitakuwa zinapatikana maduka yote ambayo tumeainisha kwa madistributors wote na sehemu yote kati ya nchi hii.
Eh, bado
Unajua mwaka huu tumeleta utofauti kidogo.
shika hii.
Sasa unaona distributors ambao tumewachagua.
Shika mkombozi wewe.
Kuna Tanzania Post Corporation. Hili ni shirika la kiserikali. Tanzania Post Corporation wenyewe wana matawi nchi nzima. Kwa safari hii jezi za Simba original zitakuwa zinapatikana katika kila ofisi ya posta Tanzania nzima. Hii ni kuwawezesha mashabiki na wapenzi wa klabu yetu ya Simba waweze kupata jezi iliyo original na kupata kitu chenye ubora wa thamani Ya fedha ambayo wameilipa.
Unataka kuniambia nyumbani kwa kina mwenyekiti mbali Kilwa, yani kesho watakuwa wamesha jezi zimewafikia. Ni mbali, Kilwa ni mbali, usafiri ni changamoto, watakuwa wameshapata jezi by kesho.
Kwanza sijamaliza, ukiachana na Tanzania Post Corporation kuna Vunja Bei Group. Nadhani mnajua wana matawi kila sehemu nchini. Kwa hiyo kupitia hawa distributors, kesho asubuhi kila sehemu, kila kona ya nchi itakuwa na jezi mpya ya Simba Sports Club.
Asante sana. Na tuambie basi ni jezi aina gani mwaka huu tunakwenda kuivaa sisi Simba Sports?
Kwanza ni jezi ya kipekee, ina upekee wake. Unajua jezi si kuvaa tu. Nadhani wana Simba, yeyote atakayeshika hii jezi ambayo suni mtaenda kuonyeshwa hapa, mtaona utofauti, kwa sababu kwanza kitambaa ambacho kimetumika ni kitambaa cha very high quality, inaitwa prayer material, prayer versions. Unaposhika jezi ya Arsenal, unaposhika jezi ya Manchester United, Chelsea au Barcelona, the same quality na jezi ya Simba Sports Club.
Manchester ungeitoa hapo kwenye mfano. Umemaliza? Ina sifa gani ambayo Mtanzania wa kawaida akiona anasema hii ni tofauti na hii?
Jambo la kwanza nimezungumzia kitambaa. Kitambaa chake sio plain kama baadhi ya jezi ambazo mnaziona, sio plain, ni kitambaa ambacho materials ambayo imetumika kutengenezea, kwa sababu kabla haijaingia katika process ya kupiga sasa zile nembo nini, kitambaa chenyewe kimekuwa engraved na patterns ambazo ziko tofauti, yani ukiona kabisa haiko plain, yani iko engraved na vitu. Yeah, yani this time kwamba hizi zile logos, logo ya Simba Sports Club, logo yetu ya Mokora, logo ya Diadora na logo ya Jayrutty, hizo zote ni rubbers.
Raba.
Yes.
Najua maana yake ni kwamba sasa mimi ndo nakuwa Jayrutty sasa. Ukiweka hiyo raba ambayo Jayrutty anaizungumzia hapa, haibanduki, haifutiki, haichaniki. Nyie wote ni mashahidi. Kuna jezi ukishavaa, ukishafua mara mbili tatu tu, ile Simba ile ai inatoka inakuja kukaa huku mwisho, inasomeka Simbai. Sijui mna experience hiyo. Sasa hii jezi anayozungumzia Jayrutty hapa, ukianza kuivaa hata ukaifua vipi, ile kitu haibanduki, haichuniki mpaka utakapomaliza kuvaa jezi yako. Mwenyekiti wa klabu ya Simba, baba yangu Murtaza Mangungu, umeridhika na jezi yako msimu huu?
Nashukuru kwamba maelezo ambayo.